MZEE wa saluti, dakika 90 zimekamilika. Simba kaibuka na ushindi wa magoli 3, Baleke kaweka kamba zote tatu. Tuambie umeutazamaje mchezo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mchezo umeonekana, kila mtu ameona. Kikubwa kwanza, cha kwanza objective yetu ilikuwa ni ushindi. Kupata ushindi ndio kitu ambacho ni cha kwanza kabisa. Ndio maana hata Waswahili wanakuambia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Biashara imeshafanyika asubuhi, jioni sasa baada ya Henock Inonga Baka kuumia, ukaona timu nayo inacheza kidogo kama imecheza down. Why? Sisi tunachohitaji pointi 3. Handicap, unaelewa maana handicap? Handicap ni goli 2 kwenda juu. Yaani mtu unatofautiana naye goli 2 kwenda juu. Ushindi ili kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunahitaji makombe yote ambayo tuliyopoteza tuchukue, na tunachukua vipi? Tunachukua kwa kila game kupata ushindi. Kama unavyoona tumepata ushindi, hiyo ndio ilikuwa objective namba 1, kupata ushindi. Yes.
Nani kakufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Actually binafsi kwa mchezo wa leo kwangu naona Jean Baleke akacheza vizuri na si kufunga tu hat-trick, bali hata nilikuwa naona mikimbio yake, kila kitu amenionyesha yani. Lakini kitu ambacho pia nachoshukuru zaidi, Luis Jose Miquissone anakuja, yani kuna wale mwanzoni walianza oh sijui nini, sasa hivi tunaona taratibu anakuja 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 anakuja. Sasa hivi Jose Miquissone tayari amesha kliki kwenye mfumo. Kwa hiyo kile tulikuwa tunasema Simba hii tunahitaji pointi 3, magoli 3 na kuendelea. Pointi 3, magoli 2 na kuendelea. Pointi 3, yani in short tunahitaji pointi 3 kila mechi ili tufanye nini? Kuchukua kikombe cha NBC Premier League na vikombe vingine ambavyo tulivyokuwa tumebakiza. Sasa ndo maana wai uliona kipindi cha pili mpira haujachezwa mkubwa sana kwa sababu tofauti tofauti. Objective ya kwanza ilikuwa ni ya mwalimu kupata pointi 3 na akazipata, kupata magoli mapema na kakamilisha hilo. Sasa kipindi cha pili na alivyoona tayari nani ameshaumia, Henock Inonga ameshaumia, kwa hiyo ikapelekea na watu kufanya nini? Wachezaji nao kuwa down. Kumbuka Henock Inonga alivyoumia, asilimia wachezaji wengi walikuwa kama moyo wao kabisa umeshadhoofika ile. Lakini in short kwa mpira tumecheza vizuri, ila sio vizuri sana kama ile ambayo sisi tunaitegemea. Lakini kwa in short, kuna mtani wangu nilikuwa nimekaa naye pembeni akaniambia Simba umecheza vibaya. Nikamwambia hivi, kucheza vibaya unaangalia nini? Nikamwambia hivi, Simba kafunga goli nyingi, kafanya on target nyingi, pasi nyingi, kila kitu kona. Kwa hiyo kamiliki mpira kila kitu. Sasa iweje timu hii inayomiliki kila kitu useme imecheza vibaya? Nikamwachia tu swali hilo, ukiwa unachambua mpira angalia na nafasi ambazo zilizokuwepo katika mpira. Kwa hiyo kila kitu Simba amefanya vizuri, amedeserve na ameshinda. Basi tatizo watu tayari wana shout kulingana na kuangalia mpinzani, basi na wenyewe ndio wanaingia kwenye huo mkumbo, lakini mpira ndio jinsi ambavyo ulivyo hivyo.
Clatous Chota Chama umemwonaje leo?
Kacheza vema sana, kacheza vema na bado anadhihirisha ule ubora wake wa zamani na bado anaendelea kwenye consistency ile ile ambao watu ambao waliokuwa wanahitaji. Kwa hiyo ndio maana waga nazungumza na naendelea kusema yoyote atamlinganisha Chama na mtu yoyote, nitampiga mtu makofi.
Tuna Chama mmoja tu ligi kuu.
Ndio namaanisha hiyo, kwa sababu unaona kabisa mtu anacheza, timu inatulia, lakini ndio jinsi mpira unavyochezwa. Sio kila siku, hata ukienda sokoni sio kila siku utaenda utanunua wali, nyama. Kuna siku zingine utanunua maharage, mchicha. Ndio jinsi mpira ambavyo jinsi ulivyo, ndugu yangu.
Kuelekea kwenye mchezo ujao unaitazamaje Simba hii?
Kuelekea kwenye mchezo ujao, kwanza kuna pengo moja, ngoja tutasikia wenye mamlaka wanasemaje kuhusiana na Henock Inonga Baka. Ni beki mmoja ambaye anatarajiwa sana, na kama unavyojua Robertinho alishasema Henock Inonga ni beki mkubwa sana na anamtegemea. Sasa sijui kama atakuwepo, hilo litakuwa ni pengo kubwa. Kwa hiyo hapa katikati itakuwa ni driving force ya kujua pengo hilo tunalikabili vipi kulingana na wachezaji ambao wataokuwepo, ndugu yangu.
Goli 3 kwenye mchezo huu, neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba niwaambie tu kitu kimoja, wasiingie kwenye mkumbo wa kumwangalia fulani kafanya hivi alafu na wenyewe wanachekechwa tu. Hapana.
Waangalie timu yao imestahili nini na ilikuwa inafata nini. Timu ilikuwa inafata hapa ushindi na imepata ushindi na goli nyingi, basi mambo ndiyo jinsi ambavyo yanapokuwa hivyo.
Kila la heri.
Basi bwana, shukrani sana, haina shida.